Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Leo tuna topic ambayo tunaenda kudiscuss na hii itakusaidia kuweza kugundua kwamba je, haya mahusiano ambayo nipo kwamba bado ni hai, bado yanafaa kuendelea kuwemo au yameshaisha, ila tu ni mwisho mwisho tu tunamalizia, huenda au napotezewa muda au napotezewa nafasi au muda mwingine nakosa vitu vya thamani, nashindwa kufanya maamuzi ya busara ya kuweza kufanya option nyingine, nazidi kushikilia kitu ambacho kimeshaondoka, kimeshaisha na hakina nafasi kabisa kwenye maisha yangu. Sasa nataka nikuoneshe ishara hizi, ukiziona kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, kwenye mahusiano yako, jua yale mahusiano upo lakini ni garasha, upo ni kama una act, upo yameshaisha lakini bado ni kama umeyashikilia, lakini umebeba mzigo wowote ambao hauna thamani. Yaani kama umebeba dumu la mafuta, unahisi kuna mafuta, kumbe kuna maji ndani, kitu ambacho kitapoteza ile thamani yako. Kitu cha kwanza utakachokiona, there is no sexual intimacy. Nikiwa na maana gani? Yaani hauna ukaribu wowote na mpenzi wako juu ya tendo la ndoa. Imefikia hatua unabaniwa tendo la ndoa. Imefikia hatua una uwezo wa kutukanwa kwa namna yote. Imefikia hatua muda mwingine unadhalilishwa kupitia viungo vyako vya tendo la ndoa. Sasa hii ni hatua ambayo kwamba huthaminiki. Unajua kitu pekee kinachomthaminisha mwanamke au mwanaume kwenye mahusiano ni kwenye kitengo cha tendo. Yaani tendo. Sasa inapofikia pale mambo yameshavunjika, na maana kote kuliko baki kumeshavunjika, ila ndo kupo tu, ila kule kumeshavunjika. Kwa sababu muunganiko wa mtu na mtu, mwanamke na mwanaume, ni kwenye tendo la ndoa. Sasa likishafika mwisho, likishavurugika, likishavunjika, kule hakufai, ina maana kila kitu is over. Lakini kitu cha pili ambacho kimekuwa kikisababisha kwamba ukute yale marriage au mahusiano yale yameshakwisha, ni unakuta kwamba kila wakati mnakuwa ni watu ambao mna hasira, ugomvi na kutoelewana. Yaani watu ambao kwamba kweli mmeoana, ni kweli au ni wapenzi au mpo kwenye mahusiano, lakini hamjawahi kuwa na amani hata siku moja, kujadiliana pamoja, kuzungumza pamoja, kuwa ni watu ambao mna uwezo wa kupiga story kama marafiki. Nataka nikuulize wewe, ni kwa kipindi kipi wewe na mpenzi wako mmekuwa marafiki, mna share feelings, mnaongea, mnazungumza, mnashauriana, mna discuss, mnapanga pamoja? Hivi vitu lazima ujiulize, na kama hamfanyi, yani kila mmoja anaishi kama gaidi, kama mbabe, na maana hayo mahusiano yamesha kuisha, ila yapo tu kama geresha, ila imefikia hatua moja labda aseme mimi naondoka, haya mahusiano siyataki. Kwa umebaki kila mmoja aone ni yupi sasa taanza kuvunja. Lakini cha pili unakuta ni, yani unakuta kwamba muda mwingi, yani unakuta mtu anakuwa anahitaji akae mwenyewe muda mwingi sana. Yani sisemi kwamba kuna hauhitaji muda wa peke yako, lakini muda mwingi sana. Yani hamjawahi kuona kwamba at least hata kama ni chakula, nikae hapa nikae pale, au tunatembea basi tushikane mikono twende pamoja, au tukaribiane basi. Kila mmoja anahitaji safari, tunaondoka tunaenda sehemu moja, sawa, wewe panda gari, mimi nipande pikipiki, kila mmoja tutakutana kule. Au ni chakula, wewe kaa kule nikae hapa, it's okay. Au tunaenda kazini, kila mmoja apite njia yake, au kila mmoja mwingine atawaisha, mimi niende ili nisionekane na. Sasa ukiona mtu hataki aonekane na wewe, yani anafanya kila mbinu ya kukwepa, na maana ni mtu ambaye ameshaona wewe hauna thamani tena kwenye maisha yake. Lakini kitu cha nne ni kwamba unakuta heshima hakuna. Una uwezo wa kumdharau mpenzi wako, una uwezo wa kumdhalilisha mpenzi wako, una uwezo wa kumtukana mpenzi wako, una uwezo wa kumfanyia kitu chochote as long as unahisi kwamba hata nikimfanyia sitoumia kwa lolote. Kwa sababu mtu ambaye umeshamchoka kwenye mahusiano, ukiachana na hata urafiki tu wa nje, kwenye mahusiano, yani unakuta unamwona ni kama takataka, unamwona ni kama mtu ambaye yani ni adui kuliko adui.
Sasa ni hatari sana inapofikia hatua kwamba humheshimu mpenzi wako. Ni hatari zaidi inapofikia hatua kwamba una uwezo wa kumdhalilisha mbele za watu. Ni hatari zaidi inapofikia hatua kwamba una uwezo wa kurejelea hata mambo mabaya mabaya ambayo alishafanya, unaanza kuyatumia kama fimbo ya kuzidi kumshusha heshima na kumdhalilisha. Sasa haya ni mambo ambayo ukiyaona kwenye mahusiano yako, yawe ni ya kwako wewe na mpenzi wako, au mpo kwenye uchumba, au muda mwingine mmeshaingia kwenye ndoa, au muda mwingine ni mtu na ex wake, basi jua hapo mambo hayako sawa. Lakini cha tano na mwisho ni unapo lack ile trust, imani kwa mpenzi wako. Imani isipokuwepo, wivu huwa unazaliwa. Usipomwamini mpenzi wako, ina maana utaanza kuhisia vitu vibaya juu yake. Utahisi anatoka nje ya mahusiano, utahisi afanye mambo ya msingi kwenye maisha. Yaani kwa kila anachokifanya unahisi huyu ananichiti, huyu kwa nini anaongea na simu labda amegeukia huku? Kwa nini anachati usiku tumelala? Kwa nini? Yaani kuanza kwa nini, kwa nini? Unaanza kufuatilia, mara siku moja unashika simu yake, mara siku moja unafuatilia message ni upi kapiga, mara siku moja unamnyang'anya nani. Sasa hapo ndo chanzo cha ugomvi zaidi. Kwa hiyo unaweza uhisi kwamba baada ya kutokea huo ugomvi ni kwamba ndo umesababisha kutengana, lakini umetokana na kukosa ile imani kwa mpenzi wako, kutomwamini na kuhisi kwamba either ananicheat, either hayuko faithful kwenye mahusiano, au kuna vitu vinaendelea chini ya carpet. Lakini nataka nikwambie, hata kama unahisi kuna kitu kinaendelea nje ya carpet, wewe usifuatilie hicho kitu. Kikubwa zaidi cha kufanya, wewe zidi kujipenda, kuboresha maisha yako na kutoishi bila akili kwenye mahusiano, ili ujue kwamba yes, ikifikia no point of no return, nina maisha ambayo nimeshatengeneza ili nisije nikaumia, nisije nikawa mhanga, nisije nikawa mwathirika. Hususan ni kutengeneza mindset ya kuweza kusimama mwenyewe hata kama uko ndani ya mahusiano. Naitwa Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.